Mama. Hasina neno. Ni kushikika tu na shughuli. Unajua mama unatuombea kila siku. Nifanikiwe angao mama uliteseka wewe. Sasa maombi yako basi imeleta shughuli kabisa kabisa mamangu. Nitatafuta muda nije nikuone mamangu. Kabisa. Nitakuja nikuone mama. Kabisa kabisa. Sijui kama uendeleaje na ule mguu wako. Oh. Nashukuru sana mama. Nashukuru kusikia hivyo mamangu. Oh, asante asante sana mama. Nitakuja, nitakupigia kama naja mama. Haya haya haya. Haya haya mamangu. Haya. Wewe mzee Nuksi umekuja kufanya nini hapa? Sasa ndio umeniona ni mtoto mimi. Toka, nenda zako. Unaletea nuksi kwa hii nyumba kwa nini?
Acha nichukue viatu vyangu.
Hakuna. Wewe mzee ni nuksi. Watu kama nyinyi ndio mmezoea, mmebakisha siku kidogo mkufe hapa. Toka hapa, usiniletee nuksi. Jinga kabisa wewe. Umenilea wewe. Umenisomesha wewe.
Basi nipe viatu.
Wewe unajua kulea mwana wewe. Toka kabisa. Jinga kabisa. Takataka kama hii inaleta kunguni hapa. Usiniletee kunguni hapa kwa ndani ya nyumba. Shika hapa. Mwarabu. Wewe Mwarabu. Kuja hapa. Tolee hii takataka hapa. Sitaki kumuona hapa.
Austin, ni matatizo baba ndio yananileta hapa mama.
Toka, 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 toka bwana. Toka nenda zako. Pumbavu kabisa. Mwarabu mtoe huyo. Nuksi kabisa wazee kama hao. Toka, toka, toka uende zako. Pumbavu kabisa. Unasumbua mama alafu unakuja kuleta shida hapa. Kwenda huko. Pumbavu kabisa. Shit. Watu wengine kama wale wamebakisha siku kidogo tu wafe hapa. Jinga kabisa. Hii nyumba nimejenga na gharama alafu naleta laana hapa. Pumbavu kabisa. Kwenda kabisa huko. Shit.
Mwanangu, naona saa hii ungetafuta mchumba ukaoa mwanangu.
Mama.
Pata bibi angalau, maanake saa hii naona mambo si mabaya, kama ni pesa unazo.
Chumba. Mama wacha maziara mama.
Nakwambia jambo la maana.
Chumba sikatai mama, lakini wanawake siku hizi visirani mama.
Utapata wako wewe, angalie.
Utapenda mtu kumbe wataka zile pesa zako.
Kwani hivi humjui anayetaka pesa na ambaye hataki pesa? Hivi huwezi kujua?
Wangapi mama, wangapi mama, nishaona watu walia machozi hivi.
Ama wataka wale wa kuvaa viatu vile vya kokota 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 kokota, eh? Basi wale sio wale, lakini wewe ukimakinika utapata bibi mzuri.
Ni kweli mama.
Alafu kwambie, unapopata bibi wamwone yule babako.
Na mama.
Yule babako usimwambie kitu, usimwambie kabisa mambo kwa unataka kuoa, umwambie mjombako.
Yule mzee yani sitaki ajue chochote. Labda wewe ndo utamwambia mama.
Mimi
Mama, mara ngapi nishakutumia pesa, mara nasikia umempa.
mwanangu huwa saa ingine namuonea huruma, maanake wewe lalamika sana yule mzee, lakini kwa hilo siwezi nikamwambia, siwezi.
Oh. Huruma hizo hizo utakuja sikia hapa ameyapata.
Kumbe wewe hunijui. Pale alipokuacha nikakulea hapo akafika hivyo. Sasa hivi una pesa zako mwanangu, jimwage mwage, tafuta mke uoe. Simwambii huyo.
Mama, ni wazo zuri na nashukuru mama.
Asante pia mimi naona raha.
Mimi hata sikujua kwamba yako moyoni mwako.
Hayo yako hapa.
Asante sana mamangu.
Mwanangu we. Hey.
Magi, unaonaje hii issue yetu ya wedding?
Yes, darling. Ni jambo zuri sana darling wangu, na mi ningetaka hii harusi yetu tuweze kuifanya kanisani ili tuweze kuinvite wazazi wetu, marafiki and even relatives.
Okay.
Yeah.
Kanisani?
Ndiyo, kanisani.
Wajua nilikuwa na maono. Wajua sasa kila kitu lazima tushirikiane na tutoe maono.
Kweli, kweli darling.
Mimi upande wetu napenda kujali utamaduni wetu.
Yes.
Sasa hii mambo ya traditional unajua. Sasa ilikuwa wazo langu sana ama ilikuwa natamani sana katika harusi yetu, yani iwe ya kitamaduni, yani
Iwe ya kitamaduni.
traditional kabisa, iwe ya mjini.
Aha. Darling, mi nilikuwa naonelea tumuhusishe baba. Maana hata hivyo alikuwa ameomba kama anaweza kuchip in kwa ajili ya hii harusi yetu ili aweze kutupatia.
Baba, unamaanisha babako
Ndiyo. Ndiyo, babangu. Kuna tatizo, darling wangu?
Margaret?
Yes, darling.
Hey, you are very lucky.
Why are you saying that?
Unajua hii maisha ya baba, mimi upande wangu, kumbe kunaweza kuwa na msaada wa baba.
Ndiyo, kunaweza kuwa na msaada wa baba.
Mimi sikujua maisha ya mapenzi ya baba. Anyway, wacha tuache hiyo story, inaweza kutuharibia mood.
Ni sawa, darling. Ni sawa, nimekuelewa. Haina neno.
Kulingana na wazo la kwamba baba yako achip in, mimi nilikuwa naonelea kwamba mimi upande wangu kila kitu kiko sawa,
Ala.
pesa ziko, mipango yote iko sawa, hata tunaomba tu ya kwamba ukisema endelea, sisi tunamaliza. Pesa ziko Margaret, usiwe na wasiwasi.
Asante sana. Kwa hivyo hutaki msaada wa baba hapa kabisa?
Sisi labda tuseme kwamba tunataka msaada wa baba aatende harusi, tunataka msaada wa baba anipe kibali ya kuoa mwanawe.
Ala. Aha. Ni sawa. Nafikiri kwa hilo atafurahia sana.
Basi mimi nami madamu nimepata neno kama hilo,
Naam.
na hakika huta regret.
Asante.
Thank you so much, darling. I really appreciate for the love.
You're most welcome.
Maggie, I really love you.
I love you more. Words can't explain what I feel for you.
Thank you. Jomba Daniel.
Au, habari gani jomba?
Salama salama mjomba.
Salama salama.
Hey, safari hii mlipata mahindi?
As kabisa kabisa, tulifanikiwa, tulifanikiwa.
Eh? Wa, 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 wa.
Karibu sana.
Asante sana anko.
Habari za nyumbani unakotoka?
Mimi nashukuru. Nashukuru ni mzima.
Eh.
Mihangaiko ni ile ile.
Ehe.
Wajua Waislamu wanasema bana, kula haka wa inkana mura. Yaani kusema ukweli japokuwa ni uchungu, maisha ni mzunguko.
Eh. Very good.
Lakini nashukuru sana anko.
Uko mzima, uko mzima.
Kabisa anko.
Ah, lakini naona pia mimi mwenyewe.
Nashukuru.
Very good.
Nashukuru, nashukuru.
Ah, basi wacha niangalie viti.
Hapana, hapana anko. Niko na haraka. Nilikuwa na jambo ambalo nataka nikuhusishe kidogo.
Okay. Na kwa nini si ukae?
Na haraka, kuna mahali nataka kwenda.
Okay.
Sasa mama yangu amesema hivi na amependekeza kwamba ile harusi yangu wewe uipangilie kila kitu.
Eh.
Jomba nataka kupata mke mjomba.
Okay. Ni wazo zuri, wazo zuri.
Kabisa kabisa.
Nisimamie hilo jambo babangu.
Kila kitu, mipango yote usimamie.
Shemegi ananijua.
Shemegi, babangu nilimwambia lakini amekataa.
Eh. Babako amekataa.
Kila kitu nilimhesabia, kila kitu. Nikamuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho lakini akakataa.
Eh.
Sasa mama amependekeza wewe usimamie kila kitu.
Okay. Basi hilo si tatizo, si tatizo kabisa, si tatizo.
Asante sana. Nitashukuru sana mjomba. Mjomba nitashukuru sana.
Na mimi nitashukuru sana ukitengeneza nyumba.
Mjomba nitashukuru sana.
Very good.
Nitashukuru sana mjomba.
Sawa kabisa.
Nitashukuru.
Nitakushika mkono mahali nitakapoweza. Sawa? Sawa jomba.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwa kuwa hilo jambo umefanya jambo la busara sana. Jambo la busara sana kujenga nyumba yako, kusimamisha nyumba yako, nitakushika mkono kwa bidii, kwa dhati na gati. Sawa?
Anko nitashukuru.
Sawa jomba.
Asante sana anko.
Sawa kabisa.
Alikuwa ni hayo anko, na mimi nina mahali ambapo nataka kwenda haraka sana na ngoja.
Sasa mamako hapa kutayarisha chochote?
Hata usiwe na wasiwasi.
Ah, si vizuri, si vyema kuja hapa kwangu namna hiyo alafu uondoke bila
Kabisa, niko sawa kabisa anko. Nashukuru sana. Endelea na kazi anko, maana sitaki kukutatiza.
hata maji ya moto.
Mvua iko karibu na haya mahindi yataharibika anko. Anko.
Sasa hata mamako akisikia kwamba umekuja na umeondoka hivyo.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana anko. Tafadhali ilikuwa ni hayo anko.
Ah, yeah. Haya basi nakutakia kila la heri, alafu wasalimie sana.
Nisalimie sana huko.
Toka. Wewe unafanya kuhifadhiwa hapa. Toka. Leo hii ndo wajua una mwanao. Kwa vile ana pesa. Mwanangu nilimsomesha mwenyewe primary. Alipomaliza primary nikamsomesha mwenyewe secondary. Alipomaliza secondary nikampeleka college. Leo hii mwanangu, wakati ule ulikuwa hujui kama una mtoto wewe atakuangaliwa. Kwanza usinikumbushe mambo mengine wewe. Usinikumbushe wewe, nakwambia wewe. Wewe.
Yaani unajisubutu kutemea watu?
Nini? Nakutemea, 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 nakutemea.
Unatemea watu? Unajua nitakuumiza mimi mwanangu.
Hebu jaribu. Jaribu, nakwambia jaribu.
Nitakuumiza.
Jaribu.
Hebu niache.
Wewe, ngoja nipige mwanangu aje.
Kisirani sana wewe mwanamke.
Unijue. Hebu nipige mwanangu simu aje.
Mzee, tabia ya kutesa mama yangu siitaki tena. Mbona unamtesa mama yangu saa yote? Umejenga nyumba hapa wewe?
Mimi nimechokana naye kabisa na mambo yake.
Kuna kitu umenunua kwa hii boma?
Nimechoka na huyu mtu.
Ama mimi ndo nimenunulia mamangu kila kitu hapa na nikamjengea? Kuna simiti ulileta hapa wewe?
Lakini unajua saa nyingine mimi nashindwa
Mwambie
Unashindwa kuvumilia nini?
kuvumilia jinsi.
Tukuvumilie kama nani? Wewe ni baba, unajua kulea mwana wewe.
wavumilia kwako ni kwako. Wavumilia ni kwako.
Uvumiliwe kama nani? Sitakuja kuongea kesi yote tena kuhusu wewe hapa. Pumbavu, takataka hii.
Wewe wasaidiwa na mdomo tu, mdomo tu.
Wamtesa mama kwa sababu gani? Kama nani wewe?
Unanitesa sana mzee wewe na maneno.
Watesa mama kama nani wewe hapa?
Saa yote maneno tu.
Saa yote unampiga mama analia kwa sababu gani?
Unajua nashindwa.
Ah, mwanangu usimpige, usimpige.
Nisimpige nini mama?
Usimpige, mwache, usimpige.
Mama utanipigia simu kila siku kwa sababu hii takataka.
Huyu hata natoke zake, lakini usimpige.
Hebu toka, toka.
Ah, usimpige.
Toka, toka mzee.
Wewe nawe toka nawe.
Toka, toka, toka mzee.
Ah, uko kama mjamzito.
Sikutaki tena.
Hebu toka, nenda zako, nenda zako.
Toka, toka uende zako. Takataka hii. Toka uende zako.
Kuja fanya nini hapa? Kwenda.
Umbwa wewe.
Nenda zako. Kwenda zako huko.
Mr. Michael, thank you for coming. At least leo umenitembelea kwangu bana.
Asante bana.
Hapa ndo nyumbani ndugu yangu.
Naona bana ni kitambo.
Hapa ndo kwangu.
Nimesema leo kwa vile bwana ni weekend, acha nimtembelee tembelee ndugu yangu Austin bwana.
Serious, umefanya poa.
Ah, nimeshukuru. Naona umeendelea bwana, uko mbali sana bwana.
Jua maisha bana, ilifika mahali nikapata pesa kidogo.
Eh.
Katafuta makao mazee kujificha.
Umeendelea lakini.
Hapa ndo kwangu.
Eh.
Na nikujaribu.
Hata mimi nilikuwa na hilo wazo pia. Pia nipate mahali pazuri. Sasa nitakutafuta kwa hilo pia tuongee, manake kuna wakati
Hebu nikuulize, bado wafanya kazi pale pale maskani pako pale?
bado niko pale pale.
Wale jamaa semaje, wale jamaa wacheshi wa Swahili bwana.
Ndio hivyo bana.
Bado walatambua mpaka leo.
Ah, sawa. Nimesema nikutafute.
Naam.
Kuna jambo lilikuwa kidogo tuje tuongee. Unajua sisi ni mandugu, afadhali tuambiane ukweli pia.
Kabisa Michael.
Sasa ukiona mwenzako anatoka nje ya barabara unamregesha kidogo.
Unificha mimi, anificha mimi. Kweli.
Hivyo ndio urafiki sasa.
Ah, ni kweli Michael.
Kuliko ni kunyamazie alafu uharibikie.
Kweli Michael.
Naona kama ile swala la kumpiga mzee, kumwachia punch ile si zuri. Najua kama kuna vita vya wazazi, wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe. Wewe ni mtoto mdogo kwao, haufai kuingilia vita vyao, hata kama pengine hakukulea. Ushaona, hilo ni swala la kuwa ni mama yeye na baba wakae, kama kutakuwa na migogoro wapatane. Lakini ukisema walichukulia wewe kwa kifua, itakushinda Austin hili. Itakushinda na itakutia pabaya Austin.
Huyo mzee nilimpiga kweli, sikatae. Lakini huyo mzee amekuwa akisumbua mama kila siku. Na yule mzee hajanilea mimi.
Mimi nimekuelewa Austin kufikia hapo, lakini mimi chenye ningependa kukushauri ni kwamba hata ukifata kidini pia unapaswa uheshimu wazazi wote wawili. Pengine imetokea hakukulea, kuna kitu amekufanyia hukupenda, lakini bado ni mzazi wako, unafaa umheshimu.
Nataka Michael uvae kiatu changu. Kama ningekuwa wewe ungesikiaje wewe?
Sawa, najua unasikia
Mzee hakukulea, wakati unamhitaji mapenzi ya baba huyaoni. Mama amepata shida. Alafu leo mzee huyo huyo yasumbua yule mama. Ingekuwa wewe ungefanyaje wewe?
Najua inauma, najua inauma, lakini mimi kama ndugu yako Ningependa tu kukushauri. Hivi vita viwachie wazazi, wacha wenyewe kwa wenyewe.
Ah, wewe usiniletee wokovu wako bana. Usiniletee mambo ya Biblia hapa. Mwanzo change your topic, Michael. Change your topic kabisa. Mambo ya mzee tusiongee kabisa.
Austin, utakuja kunikumbuka kwa uli Austin.
Haina shida ndugu.
Okay, brother Austin. Mimi nimeona kutembelee, nije nijue pale unapoishi. Alafu na hili pia limekuwa likinisumbua, nije nikuelezee, maana si vizuri vile ulivyofanya na utakuja kunikumbuka kwa hili. Na zaidi ya yote, kulikuwa kuna mteja fulani nilikuwa nataka nikuletee kwa ile biashara yako. Tumekuwa tukiongea na yeye, sasa amesema atanitafuta. Akishanitafuta tu aje niunganishe, tuendelee na biashara.
Rafiki yangu Michael. Hasa hiyo ndio biashara tunayotaka sasa. Lakini mambo ya kuleta mambo ya mzee hapo usilete kabisa.
Sawa ndugu yangu.
Sasa mimi nimewaita hapa
Naam. Naam.
kwa sababu bwana, kulitokea maneno hapa kwangu, vitu tulipishana baina yangu mimi na mke wangu, ushanielewa.
Ndio.
Sasa vurugu ile ilitokea, akampigia mwanangu Austin simu. Austin kuja hapa nyumbani hakutaka kunielewa, maana unajua ni kama hivyo, kipindi kingi alikuwa na mamake baada ya sisi kupishana.
Ndio. Ndio.
Sasa nafikiri mnajua mambo ya wanawake, mara nyingi mtoto kama yualalia kwake huwa kuna funguo sana kumtia fiti.
Ndio. Eh. Ndio.
Huyu mtoto alivyokuja hata hakutaka kuongea na mimi vizuri kabisa, hata nilishindwa kabisa.
Kumbe mtoto amebadilika namna hii.
Hata mimi nimeshangaa. Mimi Austin mtoto wangu mwenyewe niliomzaa mimi kunipiga mimi ngumi namna hii, ngumi sijawahi kuona kabisa. Yaani yule mtoto hatawahi kuona raha kabisa ama furaha aina yoyote katika maisha yake kabisa. Kama kweli mimi ni babake mzazi nilomzaa, Austin hataishi na raha katika maisha yake yote.
Usimlaani mtoto wako. Tafadhali usifanye hivyo. Tafadhali.
Mzee mwenzangu, yule Austin bwana ni mtoto wako, ni mwanao. Usiwe na hasira naye sana. Sisi kama wazee wenzako tutaona tumfuate, tuongee naye, tuone kama tutamaliza vipi naye. Usimwekee hasira nyingi sana, ni mwanao yule. Sawa mzee mwenzangu? Naona hapa kuna jingine sasa. Ni kwenda tukajiandae, tukamwone huyo kijana Austin.
Sawa kabisa. Hiyo ni sawa. Mzee Daudi, wacha tuende tukajiandae tukamwone kijana. Kwa hivyo wewe ubaki, wacha tukamwone kijana.
Kweli mzee?
Twende.
Kweli. Kweli. Mwanangu Austin, nimeonelea nikutembelee.
Naam. Umefanya vizuri. Karibu sana.
Nimekuja hapa kwako kulingana na ile habari ilitokea kule nyumbani.
Naam.
Ulienda nyumbani wewe ukafanya fujo, ukampiga baba. Sasa mama Austin, kitendo kama hicho bwana si kizuri. Kutendea babako na mneo si vizuri. Hata kama ulikuwa na hasira gani ulikuwa amekujia, utafute wazee kwa ushauri. Wewe mpiga baba. Ha?
Mzee,
Baba pigwa kweli? Sijaona baba akipigwa
wewe huwa tunaheshimiana.
kabisa. Ni sababu nimekuja ni mtazame
Na nimeongea na mbwa kama nyinyi kama 10 kuhusu huyo mzee. Na kama umekuja hapa na akili ya kipumbavu kama huyo mzee,
mimi mpumbavu?
naomba ile njia umekuja nayo urudi hiyo hiyo.
Mimi mpumbavu tena?
Nakwambia ile njia umekuja nayo, naomba urudi na hiyo hiyo.
Mimi nakueleza mambo ya baba yako.
Mimi sina baba bwana.
Austin kijana wangu, mimi nimekupa ushauri kulingana kwamba hali ulifanya si mazuri na wajua ina matokeo mabaya si mazuri.
Haya maneno nimeyafanya mafupi kwa sababu sitaki ujitafutie shida zaidi katika hii boma.
Unajua bwana Austin, mimi ndio najua mbele yako na najua ni makosa ulifanya.
Nimekuambia Ile njia umekujia, naomba urudi na hiyo njia.
Ni sawa, lakini kumbuka maneno nimekwambia. Wewe tafakari zaidi nikiondoka mimi.
Hapa niko na German Shepherd, mbwa kali. Na usinifanye nifungulie hao mbwa hapa.
Ah, nimefika mbambombo tena bwana. Mimi nimekuja kwa uzuri. Sikuja kivita mimi.
Nenda basi.
Kwenda nitaenda, lakini wewe ushauri wangu kumbuke.
Nenda basi.
Ina madhara kesho.
Nasema uende.
Mimi naondoka. Sawa, acha niondoke. Maana sasa wewe ulipiga baba, hata mimi naona waweza kunipiga.
Zee kama nyinyi ni group moja tu, ile group moja. Mebakisha siku kidogo mfe badala mtulie. Mbavu kabisa.
Wenyewe. Wenyewe.
Wewe nani?
Jambo baba.
Salama.
Salama. Mimi ni babake Austin.
Babake Austin?
Nilikuwa nimekuja kwa harusi. Leo si ni harusi yake?
Ndio.
Eh. Sasa sijui nifungulie, sijui kama nitaingia vipi.
Sasa mzee, samahani kwanza. Because mwanao amenipatia unini kwamba wewe usiingie katika hii harusi yake.
Austin.
Austin mwanao amesema usiingie kabisa kwenye harusi yake.
Hebu usiniitie baba, nije niongee naye hapa.
Unajua mzee, nikiwa mahali kama hapa nimepewa sheria na lazima nifuate sheria zenye nimepewa.
Lakini sasa mimi sijaambiwa maneno kama hayo. Sasa wewe haya maneno unayonielezea.
Sasa unaona mzee, wewe kama hujaambiwa, mimi nimeambiwa. Na nimeambiwa kabisa usiingie katika hii shughuli. Kwa hiyo mzee, nakuomba tafadhali jipe shughuli.
Austin amekwambia hivyo lakini. Austin mwenyewe ndo amekwambia hivyo.
Mzee, na maana hunisikia ama?
Ah baba. Msalimie lakini.
Haya, nitamfikishia salamu zako.
Msalimie, mwambie nilikuwa hapa. Msalimie.
Haya.
Msichana wangu ambaye nampeana kwa Bwana Austin amekaa nami kwa muda mrefu. Kwa hivyo nawaomba wazee mliofika na vijana katika sherehe hii tuangalie kwamba mambo yote yatakuwa vizuri. Nawakaribisha msichana wangu niwabarikie na bwana yake, njooni mbele hapa ili nimbarikie. Pigeni magoti. Bwana Austin, umepata chombo cha maana sana kutoka kwangu. Kwa hivyo kakitunze vizuri, mkija hapa mje na mazao mengine mengi. Kwa hivyo mimi kama mzee wenu nimefurahika sana sana. Kwa hivyo wacha nimbarikie, wacha nimbarikie. Haya, kwa hiyo tembo nimempatia mtaa kuwa hamna wasiwasi, yani mmepata baraka kwa wazazi, na mtakapokuja tena mletee na jamaa mwingine ambaye ameongezeka katika familia yenu. Asanteni. Asanteni.
You go. Then I go next.
Okay, next.
Okay.
Lula.
Put on.
Sasa mimi naona sherehe ya mafana mzuri, napendeza, bwana harusi napata chombo yake. Najua ni vizuri kama tunaimbia yeye kwa sababu furaha ni kuimba, si ndio? Tunaweza tukacheza kidogo pamoja tukifurahia hiyo harusi ya wapendwa wawili, si ndio? Si ni chombo amepata. Amepata. Bibi amepata naye. Amepata. Amepata. Amepata chombo yake. Amepata. Chombo kinang'ara. Hapa kweli amenyakua. Jamaa imeshinda. Amepata chombo zuri. Amepata. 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 Ni chombo kizuri. Kweli tunajivunia. Amepata. Amepata. Ni chombo kizuri. Chombo kweli napendeza. Chombo kama ni kioo. Kweli.
Nimeshukuru sana mimi. Na mkienda sitaki mtulie hivi, mkifika mnipigie simu pia niwajulie hali zenu, maanake kama muonavyo niko peke yangu mimi.
Ndiyo mama. Ni kweli mama, mi nimekusikia na nimefurahi sana kukuona.
Asante, asante.
Jambo lingine na kuahidi, ninataka upendeze.
Naam.
Mamangu, nataka upendeze. Nikupeleke saluni, utengezwe nyele, utengeze kucha.
Asante, asante mwanangu, asante, asante, asante mwanangu.
Maana nakushukuru zaidi ya yote umenizalia mume.
Asante mama, asante, asante.
Nakushukuru sana mamangu.
Na mimi vile vile, kabla sijalisahau hili jambo la nikera, mimi napenda wajukuu kama nini.
Ndiyo mama, ndiyo mama.
Usile madawa za mafamily plan, atukasema wangojea ngojea.
Ni sawa mama.
Sahii hakuna kungojea, umeolewa, leti watoto.
Ni kweli mama. Ni kweli.
Umesikia mwanangu?
Ni kweli mama.
Usije ukaanza anza mambo ya family family.
Wajukuu utawapata.
Mimi sipendi mambo ya family mimi. Mimi nataka wajukuu.
Ni kweli.
Angalau hii nyumba iwe na huku huku kule kelele kelele, ndo raha yangu.
Nimekuelewa mama. Kweli kabisa mamangu.
Ukifanya hivyo
Naam.
utakuwa ushanipata mwanangu.
Nashukuru mamangu.
Utakuwa ushanipata kabisa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mama, ninasikia raha sana.
Hata mimi nimefurahi vile.
Nilikuwa natamani samaki wa nazi, nimemla, nimesikia raha, natamani yani ningekuwa na siku mbili tena, lakini haina budi turudi mama.
Mwanangu we. Na mimi naona raha. Yule msichana ni mtaratibu, usimuache.
Wehe mama, kweli?
Nimemwona ni mzuri mwanangu.
Kweli mama. Haya ni sawa mama. Hata nimeona hapa maua yameharibika, nitakuandikia mfanyikazi. Sitaki uteseke.
Asante.
Unajua nataka mfanyikazi awe hapa. Sitaki mtu yeyote akutese mama.
Ni kweli. Ni kweli mwanangu.
Kabisa sitaki. Ulipata shida na hiyo shida yenyewe ulipata shida hivyo.
Kabisa.
Sasa nataka uvune matunda mama.
Asante mwanangu.
Sawa mama.
Asante mwanangu, nimesikia yote uliyozungumza.
Hivyo tuombee.
Haya mama, ende salama.
Asante mama, twashukuru sana.
Haya, haya.
Mwenyezi Mungu azidi kukulinda mamangu.
Amina mwanangu, mwende salama.
Asante sana. Asante.
Je, nafungulie geti.
Mama baby.
Haya, haya, haya.
Jomba Daniel,
Yes, Austin.
sisi tumekuja kukushukuru kwa kazi yako nzuri. Nimekuja kukushukuru mjomba Daniel kwa sababu walioponywa ni 10 na 9 wakaenda.
Asante.
Hawa 9 walichukulia ni haki yao, lakini mmoja alirudi kusema asante.
Very good. Karibuni sana.
Ndio mimi na huyu mke wangu tumekuwa yule mmoja aliyeshukuru.
Very good. Mmependeza sana. Very good. Mmependeza sana. Na mimi nashukuru sana kuja kwenu. Sina la kuwapa. Changu ni kuwatakia maisha mema mtakavyoendelea na maisha.
Asante mjomba.
Vile mmeshikana hivi, mpeane heshima, muishi vyema, mawaidha mpeane vizuri, muwe na watoto, muendeleze nyumba zenu.
Nashukuru sana.
Sawa mjomba, mpaka mfikie mahali hapo mimi nimefika.
Ni sawa mjomba. Ni sawa mjomba.
Mungu awajalie kila la heri.
Alafu mjomba, nilikuwa nataka kukuuliza kwa sababu Nimeona ukiteseka na ile baiskeli yako
Ah.
toka hapo kuzungusha maziwa.
Jomba niulize.
Sasa nikawa na wazo mimi na mke wangu tumekaa tukaona kwamba tukununulie pikipiki.
Allahu Akbar. Jomba, wasema kweli ama ni mzaa?
Bajaji tutakuletea hapo.
Jomba, nitashukuru sana.
Lakini sasa swali, sijui kama wajua kuendesha.
Ai, nitajua Jomba. Kailete, kailete, nitajua Jomba.
Wajua kuendesha mjomba?
Jomba nitajua.
Alafu una license?
Jomba, hiyo ndio matatizo.
Sawa.
Sijui kama waweza nisaidia.
Pikipiki tutaileta na leseni utapata.
Utakachokifanya chote na huyu mke wako mkafanikiwe kabisa.
Nashukuru mjomba.
Amen. Barikiwe sana, hata natema mate kwa kichwa changu.
Mjomba Daniel, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana mjomba Daniel.
Asante sana. Sina la kuambia. Ai, asante sana Jomba.
Sawa mzee.
Asante sana Jomba.
Sawa uncle.
Napata baraka uzeeni. Asanteni sana.
Nashukuru sana uncle.
Thank you very much. Mimi ninawatakia kila la heri katika maisha yenu.
Ni sawa, ni sawa.
Amen. Asante sana. Ukabarikiwe mama, eh?
Amina, pia nao ubarikiwe.
Ukatunze nyumba, eh?
Asante sana.
Amen. Najua mengi ulifundishwa.
Amina.
Sawa?
Kweli.
Asanteni sana. Katunze hiyo nyumba.
Asante. Nitaitunza.
Mwanamke ndiye mwenye nyumba.
Ni kweli.
Sawa, eh?
Ni kweli.
Kaitunze hiyo nyumba.
Asante.
Asante.
Nitaitunza.
Asante sana.
Sawa mjomba.
Na najua kuna vingi, si pikipiki peke yake.
Asante.
Najua vitakuja vingi.
Utapata pikipiki mjomba. Pikipiki maana nilikuwa nasema leseni kwa sababu gani?
Yeah.
Usipokuwa na leseni na ile muhuri wa FG, utashikwa utupigie tena simu uncle.
Amen. Hakika na wewe.
Hatutaki tukuletee shida uncle.
Amen.
Asante sana.
Na hakika ukifanya hilo utafata na wewe marudufu.
Asante sana uncle.
Jomba, asante sana.
Aya,
Mbarikiwe
Oh, asante sana.
asante.
sana. Karibuni sana.
Asante sana uncle. Asante.
Karibuni sana.
Haya, haya.
Sasa brother Austin,
Ndio Michael.
wewe ni ndugu yangu,
Kabisa bwana.
na wakati wowote kama kuna jambo ambalo haliendi sawa, nisipokuambia itakuwa ni kama nakunyanyasa pia, itakuwa sikufanyia.
Tutakuwa sio ndugu na sio rafiki kabisa.
Ndio hivyo, unaona sasa. Sasa kuna kile kilichotokea pale kwa harusi yako, mimi hakikunifurahisha kabisa.
Harusi yangu? Kitu gani hichi?
Babako mzazi unamkataza kuja kwa harusi yako, hiyo ni sawa kweli?
Baba?
Ndio, kuja kwa harusi
Mi sina baba bwana. Michael, sina baba mimi.
unakosea Austin. Unajua kwa sherehe kama ile ni lazima uwe na wazazi pale karibu wakupatie radhi, maanake unaenda anza maisha ndugu yangu.
Michael, baba ni yule amekulea Michael. Acha nikwambie Michael.
Najua kabisa ni sawa hajakulea, lakini sasa pia mpatie nafasi yake kama baba, ile radhi ya kupatie, alafu wao mengine sasa. Lakini unafanya makosa kwa sababu gani? Yule ni mzazi, haufai kuwa na pande moja, sawa?
Yule si mzazi wangu, yule ni mzee tu ombaomba. Yastiriwa na mama tu pale kwa nyumba. Na hata mimi sina haja naye mpaka kesho.
Mimi nakwambia
Wacha kwa harusi. Sina haja naye kila mahali huyo mzee. Na Michael, ukiendelea hivyo kuhusu hila huyu mzee tutakosana.
nakosea Austin. Sawa, mimi nakuelezea kama rafiki yangu, manake sitaki ije ifikie mahali tena uanze kujutia.
Nakwambia tutakosana Michael.
Ni sawa?
Awacha nijute bwana.
Okay, sawa, tuachane na hilo basi, maana naona itatuharibia siku bure.
Hewa.
Sawa.
Asoshasema sasa.
Sasa kulingana na ile, kuna maneno tulikuwa tumeongea kuhusu ile plot ya kule,
Oh, ile plot. Mimi sina shida, ile shida tu ni kwamba wajua baada ya harusi kusema ukweli nilitumia pesa nyingi. Ilikuwa ni pesa ngapi vile?
ile ilikuwa ni milioni 2.
Kwa milioni 2. Kwani jamaa yasemaje mwenye plot?
Amekuwa akinipigia majuzi, nikamwambia nitampatia majibu kwa kuwa kidogo kulikuwa kuna mahali pameshikika.
Basi siku ya Ijumaa na kuahidi uende nikapata mapeni tukasoti hiyo. Manake pale mahali wajua ni pazuri sana.
Okay, sawa.
Na
Pale mahali ni pazuri sana ile biashara.
pale mahali ni pazuri nilikwambia mimi Michael.
Tukikosa ile opportunity tutakuwa tumefeli.
Ama kosa kweli.
Tumefeli.
Hiyo itaingilia na Friday.
Babe, mi nilikuwa naomba jambo moja kutoka kwako.
Yes. Nini hiyo?
Mimi kuna jambo ambalo halinifurahishi na ningetaka uweze kulirekebisha. Maana ili jambo la kwa kila wakati unakasirika kwa sababu ya baba, una hasira na yeye, si jambo zuri lile babe wangu.
Unastahili kumpa heshima ingawa hakukulea, ni mzazi wako bado.
Baba,
Ndio.
uko na bahati umelelewa na babako. Mimi sina baba.
Jamani babe.
Na yule mzee si baba yangu.
Babe wangu usifanye vile.
Nataka uelewe si baba yangu.
Hata kama hukuwa na maisha ya baba, yule ni mzazi wako. Unastahili kumpa heshima mume wangu. Anastahili heshima ingawa hakukulea, bado ni mzazi wako. Unastahili kumheshimu.
Lakini
Radhi zake ni muhimu katika maisha yetu.
nikiongea wewe unaelewa.
Nakuelewa mume wangu.
Kuna vitu unashika kwa kichwa.
Nashika mume wangu.
Nakwambia mimi sina baba. Na uachane na hiyo story, tusije tukakosana hapa. Kama huna neno la kuniambia, ni kuniita hapa na kuniambia upuzi kuhusu mambo ya mzee. Wachana na mimi, niko na shughuli za kufanya. Mbavu.
Babe, babe, ndo umeenda hivyo? Mbona tena? Njoo tuzungumze. Miguu haitaki.
Pole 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 pole.
Haitaki jamani.
Wewe Mwarabu! Mwarabu! Wewe Mwarabu!
Ai, nifungue jamani, uchungu.
Kuja hapa bwana usaidie. Wewe nini bwana? Unafanya nini huko bwana?
Uchungu umezidi.
Saidia, saidia hapa bwana. Pole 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 pole.
Uchungu umezidi.
Pole pole. Mshike vizuri Mwarabu. Pole pole pole. Pole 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 pole. Pole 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 pole. Pole pole pole.
Oh.
Ah.
Jamani.
Pole pole pole.
Uchungu umezidi.
Pole pole pole. Haya pole pole. Ah. Fungua fungua Mwarabu, fungua Mwarabu. Haya. Oh. Pole pole pole. Pole pole. Pole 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 pole. Fungua geti kule Mwarabu.
Sir Austin, habari bwana.
Naam daktari. Salama ndugu yangu.
Mkeo amejifungua vizuri na baada ya hapo tukachukua mtoto
Ndio. Ndio.
tukamwangalia kulingana na hali yake kidogo, tuliona kulikuwa kuna shida, ilibidi kwamba tumchukue tukamweka kwenye supporting machine kwa sababu alikuwa yuko na hiyo shida ya kupumua, ndio ikabidi tumchukue tumweke kwenye supporting machine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam. Na kisha baada ya hapo kuna matatizo kidogo.
Matatizo gani daktari? Matatizo gani daktari?
Pole bwana, mtoto wako aliaga.
Mtoto wangu amekufa.
Pole boss, pole boss.
Ameaga tena.
Hiyo siku taka kwetu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi madaktari tulijaribu venye ambavyo tunavyoweza, ila Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga tu. Naomba ukae, naomba ukae Bwana Austin,
Bwana, hii haiwezekani.
naomba ukae, naomba ukae.
Tena kulikuwa hakuna njia yoyote unaweza fanya na
Zilikuwa ziko, lakini njia zote tulishajaribu kama madaktari, lakini ilishindikana.
maisha gani niko nayo hapa? Maisha gani?
Usijali. Austin, Austin.
Mwanangu, naona mmekaa sana bila kupata mtoto tangu ule mwingine kufariki mpaka sasa.
Mama.
Sijui mawazo yako ni gani sasa hivi.
Nikikumbuka mama yaliyotupata ni mambo yalituhuzunisha sisi sote kama familia.
Kweli
Maana wewe ulikuwa na matarajio ya mjukuu, sisi nasi tunatarajia mtoto.
kweli.
Na hakuna kitu cha furaha kama mtoto. Lakini sasa mama, mawazo bado yako. Hata ni muoga mwanzo kuanza kumuona mwenzangu ana mimba, basi hata naogopa.
Mwanangu, hilo jambo naona ungelitoa kwenye akili yako, kwa sababu ni jambo la kawaida, Na mtu hawezi kufanya ajali kama hiyo basi ikawa ndo ni basi maisha ndo akawa yatakuwa hayaendelei tena.
Naam mama.
Lazima maisha yasonge mbele. Sisi tutakaa hivi mpaka lini? Haswa mimi sina mjukuu mpaka leo. Umri waenda na sijaitwa nyanya mpaka saa hii nisemavyo. Wewe wafikiria nini lakini?
Ni kweli mama, hakuna asiyetaka vya nazi, lakini kwa kuwa wewe ni mama mzazi na umeniombea mazuri, nitayafikiria na nitayafanyia kazi. Magii,
Naam, mume wangu.
mimi naona hii ishu ya mtoto najua imekuwa muda tangu tumpoteze yule mwingine,
Ni kweli.
na kuna pressure. Mama pia anataka wajukuu, na haya maisha nao bila mtoto maisha haina maana.
Mume wangu, ninakuomba unipatie muda. Nipatie muda maana hali niliyoipitia ni ngumu. Nikiwa nimebeba ujauzito miezi 9 hiyo, kisha nimpoteze mtoto. Ninaomba mume wangu nipatie muda. Maana bado kile kidonda na kihisi kingali kibichi. Na yale nimepitia ni mazito. Mazito tena sana. Wewe walifahamu.
Angalia Margaret,
Naam, mume wangu.
mtoto anatoka kwa Mungu,
Kweli?
na hatukuja hapa ama hatukuoana ya kwamba tutiliane huzuni.
Ni kweli.
Ukumbuke maisha ya mama kupata mjukuu ni ombi lake, na lazima tumridhishe mama na pia turudishe nafsi yangu.
Yeah. Ni kweli mume wangu.
Kumpoteza mtoto ni Mungu anatupa na Mungu naye anachukua.
Ni kweli.
Kwa hivyo neno hili naomba ulifikirie sana.
Ni sawa mume wangu, nitalifikiria.
Sawa, asante sana.
Naomba unipatie muda nijipumzishe kidogo, tutaweza kuongea baadaye.
Kama nimekukosea.
Hata hujanikosea mume wangu.
Sawa.
Sasa boss, biashara naona sasa imeanza kuwa mbaya. Kiukweli kabisa sasa tumeanza kupoteza paka wateja. Mwanzo kuna wale ambao walitupea na oda, yule wa chuma na mbao. Yule wa chuma alikuwa ni 300,000 na wa mbao alikuwa ni 500,000. Sasa kibaya zaidi wanasema zile pesa zao waregeshewe. Kwa kweli nimechanganyikiwa.
Shit. Yule jamaa wa 500,000 kwani alikuwa ataka mzigo wake lini?
Ilikuwa ni provide mzigo last week na sasa tumepitisha.
Oh.
Kiukweli nimejaribu kuconvince kabisa ni kuwa tutampelekea mali within this week. Lakini amekataa, amesema anataka gharama zake zile ambazo alipeana.
Ushaongea na wewe na yeye kweli?
Mimi tumeongea lakini kabisa amekataa. Katu katu amekataa kabisa. Yaani hataki hata kumsikiza. Chenye anaitisha yeye ni pesa yake.
Tutafanya nini? Oh shit. Sawa. Hakuna shida. Wacha tuende hivi benki tuwatolee pesa yao tuwarudishie.
Naona hiyo itakuwa muhimu kwa maana wameniletea pressure sana.
Oh my God.
Simu zisizoisha ofisini wanakuja kila baada ya lisaa.
Lakini umeongea na wao kweli wewe?
Nimejaribu yani kila kitu niwezavyo. Nimejaribu niwezavyo kabisa kuongelesha, kuwajaribu kuambia wanipe hata kama ni kesho pia, hata nimeambia mpaka kesho.
Ama tunaweza wapunguzia bei kidogo.
Hapo kwa bei sioni kama itawaka, manake wanasema wao shida yao ni pesa yao tuwaregeshee.
Oh my God.
Mwanangu,
Naam mama.
nafikiri nilikuita ngaja kuelezea kuhusu ya mkeo nataka mjukuu. Lakini tangu siku ile mpaka leo sijapata jibu lolote.
Mama yanataka subra hayo. Anayeleta mtoto ni Mungu.
Mwanangu, Tangu tulipoanza kusubiri mpaka leo, mimi yule mwanamke naona uachane naye. Ni kisirani.
Ah! Nimriche Margaret.
Undamricha.
Ah, kavindedi mikika.
Undadimikika.
Simuricha ngo.
Undamuricha uwe hata ndoteke muricha. Tena utamwacha. Mimi nitakutafutia mke.
Ah, karigandedi mikika.
Na utamuoa.
Ah, tsenzi.
Undahenza.
Undaona bembe.
Nenda kurehera muche smart goma.
Undamvala lakini ni wako uwe.
Andakala wako uwe.
Margaret ndiye ni mmanyaye mimi.
Kana Margaret kuza beha.
Haya ni sawa.
Achambola nenda kauya tena ha.
Mama, hayo ni mageni. Na sikuwa natarajia maneno kama hayo utakuja niambia. Isitoshe mama, kuna mkutano nafaa nihudhurie. Kwa hivyo mama, mimi naenda.
Lakini umeyasikia haya yangu.
Margaret simuriki.
Ah, wewe utamwacha.
Simwachi ngo.
Nilikuwa nasema. Baba. Nisikize basi kidogo.
Ndugu yangu Michael, nimekuita
Ndio.
unisaidie na ushauri. Undugu ni kufaana,
Kweli.
si kufanana. Michael, ni kuhusu huyu shemeji yako. Kwambia ndugu yangu nimetatizika kabisa. Mama anasema niachane na huyu shemeji yako kabisa.
Sasa ndugu yangu Austin, mimi nimeyasikia haya na ningependa tu kukushauri kama ndugu yangu kwamba watu wajaliwa na watoto na wakapita. Sawa? Sasa nyinyi mlipata yule akapita. Hapa duniani tuko safarini, kila mtu ana siku yake. Na bado nyinyi, sisi kiufupi, yani bado tuko vijana, tuna muda. Naweza tafuta mwingine na ukaendelea na maisha. Lakini hili jambo la kuwa wewe na shemegi muachane kisa mama ndo ametaka hayo, lakini si sawa. Maana wewe ndo unakaa na yule mke, si yeye. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa Michael.
Yule ni mke wako, mlipendana. Sasa sasa mnaketi mnaanza tena upya kama vile mlikuwa na hilo penzi toka mwanzo. Muendelee kuanzia hapo. Watoto mtapata. Lakini mambo ya kuwa mama akisema muachane, mmefikia mbali sasa hivi ndugu Austin. Naona si sawa muachane sasa hivi. Bado ni mapema.
Michael, nashukuru kwa sababu ilikuwa hilo neno limenitatiza sana. Halinipi amani yani.
Sawa, nakuelewa. Unajua hizo vitu Kweli.
Kabisa, halinipi amani kabisa. Imenitatiza mimi hata kazini yani hata.
Sawa, mimi hilo ndo naweza kukusaidia kama ndugu yangu.
Nashukuru Michael.
Msiachane kisa na maana mama amesema.
Asante.
Vile mlikuwa na ile penzi lenu, endelezeni pale imefikia na muendelee. Watoto mtapata baba.
Michael, nashukuru bwana kwa ushauri wako.
Hata mimi nimeshukuru sana.
Angoja kidogo ni kuangalie soda kidogo kama imeshika baridi upate kinywaji kidogo. Si vizuri ndugu yangu.
Ah, sawa.
Tabarukuni siku shibani.
Ah, sawa sawa brother Austin, sawa sawa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Austin.
Babe, babe, kidogo tu. Babe, breakfast yako iko ready.
Magi, hii ni saa ngapi?
Babe, nimetengeza breakfast yako mapema ingawa imenichelewesha kidogo tu. But breakfast yako siku zote it's on time.
Hiyo kuchelewa inanifanya nikose kazini mapema.
Ni leo tu babe, siku zingine breakfast iko ready. Leo tu ndo nimechelewa kidogo.
Magi, usinizoee. Hiyo breakfast yako kunywa mwenyewe.
Jamani. Nitakunywa mwenyewe vipi na nilikuwa nakuandalia wewe babe?
Kunywa mwenyewe hiyo breakfast yako.
Jamani babe, ndo naenda hivyo. Babe, seriously? Nimekuandalia wewe breakfast. Unaenda? Jamani babe.
Wangu nini?
Mme wangu, mbona ufanye hivi?
Umekuwa kama paka wa bucha hapa na kulisha tu na kufanya kila kitu na hakuna lolote.
Jamani, mme wangu, si anayetoa watoto.
Mume wangu nini?
Mwenyezi Mungu ndiye anayepeana watoto.
Hakuna faida yoyote unayoniletea katika hii nyumba.
Jamani, mme wangu,
Na nisikize, mimi nakuhesabu mke nuks.
mme wangu, jamani, mme wangu, mbona unafanya hivi?
Umenitia hasara tangu nikuoe kwa hii nyumba. Biashara yangu inaenda mbaya kwa sababu ya wewe tu kisirani wewe. Wewe una laana mwanamke wewe.
Jamani, mme wangu, mbona unanilaumu yote hayo?
Mume wangu nini? Alafu sikiza. Natoka jioni nikupate hauko hapa.
Niende wapi mme wangu?
Toka kabisa kisirani, sitaki.
Niende wapi?
Nenda utafute laana zenu kwenu.
Mme wangu.
Pumbavu kabisa. Watu kama hao ndio wana hasara kabisa hapa. Nikikupata hapo nitakuchoma pamoja na hiyo nyumba. Umbwa wewe. Mbavu kabisa.